Wavunaji mufike mbio kuyavuna mavuno yake. Bwana, Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Bwana, Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Uwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi, waite wavuni wako. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Ee Kristo anakuita wewe ndio usichelewe. Macho yako uyainue kwani Yesu aja upesi. Bwana, Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Uwatume mapema sana, wengine kati mchana, hata saa ya magharibi, waite wavuni wako. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda
Kwa kuweza kutafakari
To sing those songs.
Namba 86.
87, 86.
Tutaona furaha mbinguni, ni makao ya watu wake.
Tutakuwa pamoja na Mungu na kusifu Mwokozi wetu. Tutafurahi na tutaabudu To come and visit me.
Naomba uweze kunitendea mema, naomba uweze kunibariki,
I want you to do them good. I want you to bless me.
Amena.
naomba uweze kusema pamoja nami.
I want you to speak with me.
Amena.
Wakati mubaya jinsi gani ambao tunaoishi,
A very bad time that we're living in, without having your
bila kusaidiwa nawe,
Hallelujah.
help,
bila kushikwa mkono nawe,
without being held with by you.
Oh Seigneur Jésus.
mimi mwenyewe siwezi.
I myself cannot.
Amena.
Kama jinsi mwimbaji anavyosema,
Just as the singer says,
Hey.
mara nyingi furaha ya hapa duniani kila wakati inapinduka kuwa machozi,
a lot of times the joy of this to earth, it usually turns into sorrow.
Amen.
walakini huko juu,
But there
Hallelujah.
walakini katika mji ambayo Mungu ametayarishia
in the city that
Hallelujah.
bibi harusi wake,
the Lord has prepared for his bride,
Hallelujah.
hakuna masikitiko, hakuna shida, hakuna tabu, hakuna kulia, hakuna mahangaiko ya maisha.
there won't be sorrow, there won't be problems, there won't be trouble, there won't be crying, there won't be the suffering of the earth, the life.
Bwana, tunahitaji tuweze kufika katika mji ambao umetayarishia bibi harusi wako, na siku ya kuweza kutayarisha sio kesho, bali ni siku ya leo.
Lord, we want to get to that city that you have prepared for the bride. And the day of preparation is not tomorrow, but it's today.
Na ndio maana niko hapa Bwana, naomba unikumbuke Bwana, kumbuke madhaifu yangu, kumbuka kurudi kwangu nyuma, kumbuka kushindwa kwangu.
That is why I'm here today, Lord. I ask you to remember me. I want you to remember my weaknesses. I want you to remember. I want you to remember my failings.
Naomba unishike mkono Bwana, unitendee mema na unisaidie.
I want you to hold my hands, oh Lord. I want you to do good and to help me.
Kila mmoja wetu ataenda kujikabidhi mikononi mwa Bwana na kuomba Mungu na kuweza kumkaribisha Bwana, kwa maana siku ya leo ndio siku ambayo anaikupatia, ya kesho ya jua Mwenyezi Mungu.
Each one of us, they're going to put themselves to the Lord and to pray to the Lord and to welcome him, because today is the day that he gave it to you. Tomorrow himself he knows.
Ukitaka kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana siku ya leo.
If you want to serve the Lord, you've got to serve to him today.
Kesho ya jua ye mwenyewe, yawezekana inaweza kufika kesho umechelewa na wakati.
Tomorrow himself he knows. Maybe it might be tomorrow, and it's going to be a little time.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu.
That's what the Bible said. When you don't feel the royal voice of God, when you hear the voice of God, do not make your heart very hard.
Jikabidhi mikononi mwa Bwana na kusema, Bwana unikumbuke na kunishughulikia.
That's why I pray to God and tell him to come and help me with you.
Karibuni kwa kila mmoja wetu na kuweza kuomba Mungu.
Bless each one of us.
Karibu sana.
You are welcome.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mweza wa yote,
Amen.
uliyeziumba mbingu na dunia, Mungu mtakatifu ambaye hakuna kiumbe kinayostahili kufikiria utakatifu wako.
Amen. Hallelujah.
Wamalaika huko mbinguni, maserafu, makerubi wanakuimbia, wanakushujudu, wanalitukuza na kuweza kusema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi uketie kwenye kiti cha enzi. Wao ambao hawajui dhambi ni nini, lakini hata hivyo wanaonekana ni wachafu mbele zako. Baba, kama wamalaika wanaonekana wachafu mbele zako, mimi nitasimama wapi? Ndugu na dada yangu atasimama wapi? Ndio maana tunaanguka kifudifudi tukiomba Bwana uturehemu.
Amen.
Kuna siku moja nabii wako Isaya alipofika uweponi mwako Alizani kwamba ni mtakatifu, lakini wakati alipoona wale malaika wakiwa wanafunika uso yao kwa mbawa mbili, wakifunika miguu kwa mbawa mbili, wakiruka kwa mbawa mbili, wakiimba mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi uketie kwenye kiti cha enzi. Ndio wakati ambapo Isaya alisema, ole wangu mimi ambaye midomo yangu ni michafu na ninakaa katika taifa ambayo wana midomo michafu. Baba, wakati ulipopitisha kaa la moto kinywani mwake Bwana, ndipo ambapo ulisema ni nani nitakayetumana? Akasema niko hapa Bwana, uweze kunitumana mimi. Na sisi Bwana, pitishe kaa la moto kinywani mwetu, na wakati utakaposema nani ambaye nitatumana katika mji wa Syracuse, tuseme tuko hapa Bwana, uweze kututumana Bwana. Tutendee mema katika mchana wa leo, tusaidie Bwana na uwe pamoja nasi, vyote vitakavyotendeka viongozwe, vitawaliwe na Roho Mtakatifu. Ndugu na dada zetu ambao wamefika, wabarikiwe nawe, shughulika na kila mmoja wetu. Tumeacha makazi zetu, tumeacha shughuli zetu, kusudi moja ni kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana, kile ambacho umetutayarishia utupatie nacho na utuunganishe kwenye singa moja na wateule wako ulimwenguni kote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Amen. Amen.
Bwana atubariki sana. Comité c'était la cité céleste dans un pays tout éclaté, plus d'ombre pénètre, pèlerin, pèlerin et voyager ici-bas dans les douleurs, toujours c'est trésor nous reste la cité céleste, pèlerin et voyager ici-bas dans les douleurs, toujours c'est trésor nous reste la cité céleste.
Usiku, katika mchana, tembea pamoja na Bwana Yesu.
Amina.
Mungu apewe sifa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi wema na fadhili zake kufika siku ya leo ni neema yake Mungu. Mungu ashukuriwe sana. Ndiyo, hapa kuna karatasi za shukrani ambazo zimeweza kutufikia na tulikuwa tunapenda ndugu watakuwa naandika pia hata na ripoti ya Sunday School kwa ajili ya kuweza kukuwa najulisha, inaweza kuwa vizuri zaidi. Ndiyo, tunawakaribisha tena, tutaweza kusoma karatasi za shukrani na mahitaji ambazo ziko hapa mbele yetu. Mungu atubariki. Shalome kwa kanisa la Bwana. Ni mimi ndugu yenu katika Yesu Kristo, ndugu Bili. Namshukuru Mungu kwa uponyaji wa bebe Migen pamoja na dada Dorcas mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu asifiwe sana jinsi ameponya mtoto Migen pamoja na dada yetu Dorcas. Siku ya tatu ilikuwa ni matata, lakini Mungu, mkono wa Bwana ambao usioshindwa uliweza kuwa pamoja naye na kuweza kupatia uponyaji. Utukufu umrudilie Bwana. Hapa kuna karatasi na shalome kanisa la Bwana, tunashukuru Mungu kwa kufikisha Frere Gentil kwa age ya miaka 10. Mungu asifiwe. Na dada Dorcas, shalom. Mungu asifiwe sana ndugu Gentil kwa kuweza kufikisha 10 years old. God bless you richly. Na last Sunday ndugu Joel naye alikuwa na happy birthday yake, lakini wakati mtu anapokuwa ana shughuli mingi na mambo mengi kichwani, anakuwa anasahau mambo yaliyo muhimu. Happy birthday ndugu yetu Joel huko nyuma. Mungu akubariki sana. Na pia ingine Sunday iliyopita pia hata na dada Esther naye alikuwa na happy birthday. Mungu ambariki sana na happy birthday kwako. Hapa kuna karatasi ya shukrani. Shalome kanisa la Bwana, ni ndugu Celeste pamoja na ndugu John, na tunataka kumshukuru Mungu kupitia nyimbo kwa yote ambayo Mungu ametenda kwa ajili ya maisha yetu. Mungu asifiwe sana. Ndio, Mungu asifiwe. Tutawapatia hiyo nafasi. Hapa kuna karatasi ya dada Dorcas mdogo. Ni mimi dada Dorcas nataka kumshukuru Mungu. Nataka kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo Mungu amenitendea, amenipatia uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kuna karatasi ya dada vijana ambao walipenda kuweza kumshukuru Mungu, na dada Esther ataweza kukamatia wakati wataweza kumshukuru Mungu kwa vijana, ataweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kukomboa wakati. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tutamkaribisha dada Dorcas, atapita mbele kuweza kumshukuru Mungu. Ulikuwa unapenda kupita mbele dada? Ndio, karibu uweze kumshukuru Mungu, na wakati tutaweza kumaliza, hawa wa ndugu zetu John pamoja na Celestine na pia vijana wataweza kukamatia. Mungu asifiwe sana. Karibuni sana na Mungu awe pamoja nasi.
That He keep doing in my life.
Nashukuru Mungu kwa sababu siku ya tatu nilikuwa sijisikii vizuri.
I thank the Lord because on Wednesday I was not really feeling good.
Nilikuwa nasikia baridi kichwa, nilikuwa na mwili ulikuwa moto.
I was feeling cold and headache and really I was bad.
Roho yangu nilikuwa ni sauti nilikuwa naambia mwili ilikuwa inaniambia nibakie tu kunyumba kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Na wengine alikuwa ananiambia hapana, uende kanisa.
One voice was telling me, yeah, one voice was telling me to stay home and another voice was telling me to go to church.
Mara mingi nikijisikia vibaya nazoea kubakia kwa kanisa. Nilizoea kubakia kwa nyumba, sikuwa nakuja kanisa.
A lot of time when I feel bad, I stay home. I don't come to church.
Lakini nashukuru Mungu alinitia ile roho ya kukia kanisa.
But I thank the Lord because He gave me strength at least to be to church.
Nashukuru Mungu pia kanisa mzima walikuwa na upendo na mimi iliniombea.
I thank the Lord because the whole church prayed for me.
Kupitia kwa maombi yao na moyo wao wenye upendo, kwa sasa ninasimama mbele yenu. Nashukuru Mungu.
Amen.
To pray for me and to love me is really good. That's why I stand in front of you.
Amen.
Nashukuru sana Mungu. Tena nashukuru Mungu kwa sababu ya kupatia ile akili ya kuniitia ambulance.
And I thank Lord because when I went down, they were not rushing to call the ambulance.
Nashukuru sana Mungu, Mungu apewe sifa.
I thank the Lord and the Lord be praised.
Amen.
Ninataka kuimbia Mungu kwa nyimbo ya wokovu iko saa 41.
Gonna sing the Lord the salvation song number 141.
Yeah. Tutaimba kwa pamoja.
We're gonna sing together.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema yake.
Sana.
To say the truth, for the things that he kept doing for me, I say like I'm the one that he loves.
Najua 2 weeks ago nimekujaga hapa na hitaji mbili.
2 weeks, Juma mbili, I came here with two.
To request.
I came with two requests.
Kwa hizo na request ilikuwa juu ya shule na juu ya nilikuwa na test mbili.
I had to test at school.
Wakati nimebeba test ya kwanza nimefanya salama,
The first one went good.
na last Monday nilikuwa na ingine set for my citizen.
And last Saturday, I was supposed to do my citizen.
So juu nimeweza kuapply last year in April, sasa wakati Trump alichange the question, sasa nimekuwa confused.
And so because I applied last year and when the things went wrong, I was confused.
Sasa nikabakia najifunza the old ones.
And so I started to study the one that passed.
So wakati nilikuwa na study nikaget hapo na vile wakasema vile ngo since umeapply unabidi ku ask those new question, nikaogopa sana.
And so when I was studying, they told me I supposed to study the new questions.
Yani nimekuwa sikuwa nimejifunza zile.
And so I didn't study those.
So appointment yangu imesha kukuwa na 7:30 Tuesday inapita 7:45.
And so my appointment supposed to take place at 7:45.
Wakati ilikuwa 7:40 niko najitayarisha nataka kuingia mgari kuenda.
And when it came at 7:30, when I was ready to go,
Nikaona bananipigia simu unknown number.
and they called me. They called me.
So nikasema kanipokee, nikasema acha nipokee tu simu.
And so I received the call.
Kwa ile simu ule mama kaniambia sengo ni watu wa the government tuko na kupigia simu, is that okay kama tunabidi ku nini appointment yako kukuja na 1 PM?
And so they asked me if they supposed to delay my appointment.
Sasa nikaogopa, nikasema kila kitu kiko salama.
And so I said, is everything okay?
Nikasema hamna shida.
And I said that there is no problem.
Wakati ikafika 1 PM nikaenda kukamata test,
And so at 1 p.m. I went to take my test.
nikakutana na mtu mzuri.
I found a good person.
Pia nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu sitakamata the new one, nitakamata the old test.
And so I said I won't take the new but the old.
Ule mama wakati alifika pale
And so when the lady came,
akaniambia nitakutest on the old one. Nikasema Mungu asifiwe.
and she said she gonna give me the old one, and I said, praise the Lord.
Na nakuja hapa nikimshukuru Mungu kwa sababu nimepass my citizen.
And so I thanks the Lord because I passed the citizen test.
Pia namshukuru Mungu, ilikuwa the same week, ilikuwa Monday.
And so it was the same week on Monday
Nilikuwa toka shuleni nilikuwa naenda nyumbani.
as I was leaving school.
Wakati nafika pale kwetu nataka kuingia in the neighborhood,
Right around about home, when I was about to go home,
nikakutana na polisi umwako naenda shule na mimi nilikuwa nataka kukata.
and the police was coming as I was backing up.
Kumbe nimesahau kutia signal.
And so I forgot to put my signal.
Wakati mimi nakata akanifuata nyuma, kani nani matala akaziwasha tala.
And so he came behind me.
Nikaogopa, nikasema Mungu sina franga za tickets.
And so I said, I don't have money to pay tickets.
Njo ule mama akakuja, na njo tuna kwanza mimi nasimamishiwa na mama akakuja.
And so the lady came, and that was the first time I was stopped by the lady.
Usually wakati mapolisi anakusimamisha anakuja ngambo ya way driver.
And usually when the police stop you, they come up where you sit as a driver.
Na akini wakati alinisimamisha kwanza nimeomba moroni, nikasema Mungu nisaidie.
And so when he stopped me, I told Lord to help me.
Ule mama akakuja direction yangu.
She came on my direction.
Mbele afika akachange akaenda ku passenger side.
And so she went to passenger side.
Wakati alifika hapo nachungulia mgari, hapo naangalia fasi pote.
And she was looking around in the car.
Akasema kuna nani?
Who are you with?
Nikasema niko mwenyewe.
I said, I'm alone.
Njo ako naangalia tu akaenda ku passenger seat akaona nilitia Biblia juu najua tena masaa kidogo zipite ile Biblia kama ni ya John sijui nimetaka kumrudishia juu alisabu gari yangu, nikasema acha nimrudishie mwenye nayo.
And the side she saw the Bible.
Nikasema roho yangu ikasema iache kwanza mgari.
And so I left it in the car.
So ule mama akakuja kule passenger seat akaangalia chini pale kukiti.
And so she came on my side, she looked.
Akosi kuniuliza, "Why did we pull you over?" Akasema ati ngo uko Mkristo?
She asked me, are you Christian? Instead of telling me where she pulled me up.
Nikamwambia ndio niko Mkristo. Akaniambia mimi niko Mkristo.
And so she told me, I'm a Christian too.
Akaniambia unakuwa unasoma Biblia yako?
Do you read your Bible?
Njoo aliona pale chini, nikamwambia ndio nakuwa naisoma na mimi. Akaniambia na mimi nakuwa naisoma.
And so she told me I read it, and I said I read it too.
Njoo pale akaniambia seme ngo unajua kwa nini nimekustopi?
And do you know why I stopped you?
Nikamwambia hapana, sijui.
Said no, I don't know.
Akaniambia seme ngo ni juu ulikuwa hakutia signal. Akaniambia nipatie drive license.
And because you didn't put your signal, so give me your license.
Akaeba document zangu akaenda mgari like 2 minutes.
And so she took my documents.
Akarudia.
In 2 minutes she came back.
Wakati alifika akanipatia, akasema hivi eti nguende salama, lakini next time uwe careful.
And go in peace, but last time be careful.
Sitakupatia ticket lakini nakupatia warning na hakuwrite, ananiambia tu we tu drive careful next time.
And so she didn't write me, and she told me drive careful.
Namshukuru Mungu sana.
I thanks the Lord.
Pia kuanzia Tuesday, Wednesday mpaka Thursday nilikuwa mgonjwa sana, yani kichwa ilikuwa inaniluma sana.
And from Wednesday I was so sick, I had a headache.
Yani nilikuja kukanisa ile Wednesday akila kichwa kuaga pale na nikasema sitaacha kuenda kukazi juu nimeanza njo naanza.
I came Wednesday, but I said I want delay to go to work because I'm just starting.
Njoo nikatia mabira Frère Branham pale pale nalamuka ile inaitwa Kilindi kuitia kingine Kilindi.
And so I did put Brother Branham the deep calling to the deep.
Ndo wakati nafika pale kumwisho nasema wagonjwa wote wamepata uponyaji.
And so at the end he said all the sick are healed.
Na mimi nikasema amena.
And I said amen.
Wakati namaliza, wakati ile mahubiri naisha, yani pale pale ugonjwa wote umeruka, sikujua hata kitu nikapata nguvu.
As I finished, when I was healed and really I had my strength.
Kweli namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anaendelea kunifanyizia.
I thanks the Lord for the great things that He kept doing to me.
Pia Mungu awabariki kwa mahubiri. Shalom.
And so the Lord bless you for the prayer.
Niko nataka kumshukuru Mungu kwa kitu kimoja, unaweza kunisaidia na ile nani ya shukrani. Ndio, asante. Si wa vijana tuko naimba kumshukuru ndani Mungu.
And so we have a song to praise the Lord.
J'ai trouvé en Jésus l'ami qui est toute chose pour moi. C'est le plus beau d'entre 10 000 pour mon âme. Il est le lys de la vallée, à lui ses ma purification et ma guérison, mon réconfort. Mon réconfort dans les peines, appui dans les tourments, il m'invite à lui confier chaque souci. Alléluia. La brillante étoile du matin, le lys de la vallée, c'est le plus beau d'entre 10 000 pour mon âme. Mon réconfort dans les peines, appui dans les tourments, il m'invite à lui confier chaque souci. Alléluia. La brillante étoile du matin, le lys de la vallée, c'est le plus beau d'entre 10 000 pour mon âme. Il a prié porte sur lui tous mes soucis. Ma tout forte puissant dans les tentations. Oui,
Ndiyo Yesu Kristo, tena tunakuja mbele zako, tunakuja tukisema asante kwa yote unayozidi kutenda maishani mwetu. Asante kwa neema yako hii Yesu Kristo kufika mahali hapa. Tunasema asante kwa yote Mfalme. Sio kusema sisi ni wazuri mbele za uso wako, sio kusema sisi ni wakamilifu mbele za uso wako, bali ni neema yako tu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ni wengi walitamani na kuja kukusanyika, ila hawawezi Yesu Kristo hata kutingiza vichwa, hawawezi hata kusema Yesu Kristo, ila sisi neema yako ilitupatia kibali tukakuja kukusanyika tena mahali hapa Yesu
Amen. Ndiyo.
Amen.
Kristo.
Amen.
Lengo letu limoja ni kuja kusikia neno lako Yesu Kristo, ni kukuja kuongea na wewe Mfalme.
Amen. Yep.
Tunasema asante kwa yote.
Amen.
Tazama Yesu Kristo, tunakuonesha kapu la sadaka ili Yesu Kristo, wote waliotoa Mfalme, naomba pate kuwabariki Yesu
Ndiyo.
Amina.
Kristo, mahali palipopungukiwa pate kupazidisha maradufu Yesu Kristo,
Yeah.
Amen.
na wasiokuwa na wenye wakuweza kupata Yesu Kristo, na wawezeshe Yesu Kristo, ili siku nyingine na wapate kutolea Mfalme.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Wabariki kazi za mikono zao Yesu Kristo, wasiokuwa na makazi wapate makazi Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amina.
Tazama Mfalme, tunakuonyesha programu yote ya leo mwanzo hadi mwisho Yesu Kristo, tunaamini ya kuwa utakuongoza Mfalme.
Ndiyo Bwana.
Amen.
Tazama tunakwenda kusikia neno lako, ufungue masikio yetu ya kiroho Yesu Kristo, ili tupate kukusikia Mfalme kile utakacho kunena nasi kwa mchana wa
Ndio. Ndio.
Haleluya.
leo.
Ndio.
Acha yote Yesu Kristo atakayopitikana mahali hapa yawe su controle yako Yesu Kristo
Amen.
Amen.
peke yako, tunaamini atakuwa nasi. Sifa na shukrani zikurejelee wewe, ni jina lako Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Amen.